Ndugu zangu viongozi na wanasiasa wenzangu, kuna msemo wa zamani ulikuwa unasema amani hupatikana kwa ncha ya upanga. Lakini kama nilivyosema, huu ni msemo wa zamani, enzi hizo. Nadhani kwa wale mnaotizama filamu za Kituruki zile zinazoonyeshwa, mnaona jinsi walivyopata amani kwa ncha ya upanga. Kwa hiyo huu ni usemi wa wakati huo. Wakati wetu tulio nao, amani hupatikana kwa ncha ya ulimi. Ni ndimi ndizo zinazoleta amani kuliko fimbo, upanga na mambo mengineyo. Na hii inaonyesha umuhimu wa kukaa na kuzungumza. Tuna mfano mzuri ndani ya nchi yetu, Zanzibar, mimi ninakotoka. Tuliamini labda amani hupatikana kwa ncha ya upanga, tukajaribu. Tuliipata amani kwa ncha ya upanga miaka hiyo ilipokuwa ikifanya kazi 64. Lakini baadaye huku mbele haikuwezekana. Amesema hapa Zitto nadhani au nani, 2001 tulijaribu, haikuwezekana. Lakini Zanzibar mnayoiona leo, amani imepatikana kwa ncha za ndimi. Watu walikaa, wakazungumza, wakajadiliana, wakaambizana, wakaelimishana. Wakasema hakuna haja, tukaeni tujenge Zanzibar yetu. Ndio yanayotokea leo pale. Ni mazungumzo na sio nguvu wala ugomvi wala matusi wala kutishana. Hapana, ni mazungumzo. Hivyo basi nikuombeni wenzangu wenye viti, wenzangu wa vyama vya siasa, tusitazame yaliyopita, tutazame mbele kwa matumaini. Tuweke nguvu yetu pamoja kujenga Tanzania mpya yenye kusameheana, yenye kuheshimiana na kufungua kurasa mpya za kwenda na demokrasia yetu Tanzania. Kama mlezi, nilisema hapa, kama mkuu wa nchi, kunanipa jukumu na wajibu wa ulezi. Na kama mlezi natakiwa kuwa mvumilivu, msikivu na mwenye kusamehe. Na niko tayari kufanya yote haya. Nitasikiliza, nitavumilia mnayoniambia, mnayonikosoa, na niko tayari kusamehe pia, ili tuende vyema. Lakini mambo haya ni pande mbili. Mimi nimeshasimama hapa kusema hayo, na ninasema mbele yenu, wengine wako kwenye vyombo vya habari wananiona na ulimwengu unanitizama. Niko tayari kuvumilia, kustahimili na kusamehe. Lakini nanyi wenzangu wa vyama vya siasa, muwe tayari kwenye haya, kufuata sheria, kujadiliana na tufikie pazuri. Tuzike tofauti zetu za nyuma, tufungue kurasa mpya za kuendesha siasa ndani ya nchi zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.